Katika kikao cha ushauri na maendeleo ya mkoa wa Geita, mbunge Musukuma ambaye pia ni mjumbe kwenye kamati ya kudumu ya bunge ya nishati na madini amesema amewiwa kupeleka hoja binafsi bungeni kupinga maamuzi hayo, akidai kemikali hiyo ya zebaki haikufanyiwa uchunguzi zaidi kwa upande wa madhara ya kibinadamu na kupendekeza mkataba wa Minamata upitiwe upya.
Na huu mkataba wa Minamata umesainiwa mwaka 2006. Hakukuwa na hii pressure iliyokuja 2019 baada ya wizara yako na serikali ya Tanzania kuamua sasa kuwa na maduka na kukusanya dhahabu kwa wingi. Yaani tunapoanza kufukuzana na wajuaji wa dhahabu wanakuja kutukazia hii mkataba. Lakini najiuliza kama kuna shida. Hivi kweli zebaki tu ya kuoshea dhahabu ndio ina madhara Tanzania? Mbona ukienda kwenye Wizara ya Afya, sehemu ambayo inatumia fedha nyingi sana ni wagonjwa wa kansa, lakini pia watu wa ukimwi, lakini kisukari. Kwa nini tusibezi kwenye haya magonjwa sana ambayo nayo yana matatizo? Tunakuja kung'ang'ana tu kuzuia tuanzishe teknolojia mpya. Tafasiri yake ni nini? Utakapowatoa kwenye teknolojia ambayo watu wameizoea, ukawarudisha kuwafundisha, ujikute tena wewe kwenye wizara yako grafu ya kukusanya dhahabu itashuka.
Licha ya Musukuma kuwiwa kupeleka hoja hiyo bungeni, lakini serikali inaendelea kusimamia dhamira yake ya kubadilisha teknolojia ya matumizi ya zebaki katika shughuli za uchenjuaji madini.
Tafiti zimefanyika nyingi na zipo na madhara yapo, na nchi zipo zilizopata madhara, lakini nchi ambazo hazifanyi zebaki, nchi kama ya Ghana wanafanya vizuri, na mimi nimeunda timu ndogo inakwenda Ghana kuangalia. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, hata teknolojia ya cyanide haikuwepo huko miaka ya nyuma, imeanza juzi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kwa kweli lazima kama nchi tuhame, twende kwenye teknolojia nyingine. Hata recovery rate, ukichenjua kwa mercury dhahabu unaipata haizidi 30%, haizidi, ni chini pale.